Kia we dada, yani mume wangu ameshindwa kujali familia yangu kwa sababu yako. Leo hii mume wangu anashindwa hata kuacha pesa matumizi nyumbani. Hiyo yote ni kwa sababu yako. Nakwambiaje, kaa mbali na mume wangu, la sivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya, hautaamini. Lakini sikujua kama ni mumeo na ana familia yake kabisa. Aliniambia kuwa hana mke na yupo mwenyewe tu na hajawahi kuwa na mwanamke. Muongo, muongo. Wewe akili zako Rameke unaweza kumwangalia na ukajua kuwa hana mke? Sema nini? Nyie wadada mnapenda sana kufuruga ndoa za watu. Samahani sana mama yangu, sikujua na nina hapa hapa. Haki ya mama, sitarudia tena. Na akija kwangu nitamfukuza kama mbwa. Tena sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Nisije nikakupiga na nikafungwa jela bure. Yaani vitoto vya 2000 ndio vya kumchukua mume wangu kweli jamani? Yule mama aliendelea kulalamika huku akiwa ameshikwa na mdada mwingine ili kuepuka kumpiga yule dada ambaye ndio inasemekana kuwa anatoka na mume wake. Jamani, mama amesema kuwa hakujua kama mumeo ni mume wa mtu na ndio maana anaomba msamaha. Msamehe tu mama yangu. Yule binti aliyekuwa amemshikilia yule mama alizungumza. Basi yule mama mtu mzima alitulia kidogo, ila ndio hivyo hakuacha kabisa kumwangalia mdada ambaye ametoka na mumewe. Sasa basi naondoka. Iwapo nitakuona tena, sitaangalia kuwa wewe naweza kukuzaa, nitakuua. Alizungumza ule mama kisha kaondoka na kuwaacha wale mabinti wawili wakiwa wana wasiwasi sana. Ah, wanaume bwana, changamoto sana, alisema yule dada ambaye ndo amemfumania na mume wa mtu huku akikaa kwenye sofa. Pole sana SONDELA, ila hilo ndo liwe funzo kwa upande wako. Sisemi kwa ubaya, hapana, bali inamaanisha kwamba sio kila mwanaume anayekuja mbele yako anakupenda kweli. Wengine wanakuja kwako kwa ajili ya kukutumia tu, mfano kama huyo Lameki. Hapa hana mapenzi yoyote kutoka kwako, anachotaka ni pesa zako tu basi. Nola, unanichanganya, sijui nifanye nini mimi eh? Uamuzi ni wako. Unachotakiwa kuchagua ni kuachana na Vise au kusubiri upigwe tukio, alisema Nora, kisha akanyanyuka na kutoka nje. Msikilizaji, huo ulikuwa ni utangulizi tu. Basi usikose kufuatilia hiki kisa kizuri cha Binti Cinderella. Basi tuendelee. Naitwa SONDELA. Yes, ni mzaliwa wa Kigoma na nimelelewa huko. Lakini nilipofikisha umri wa miaka 17 nilipata kazi kwenye nyumba ya mtu bwana, na kazi yenyewe ilikuwa ni ya usigero. Lakini vyote namshukuru Mungu nilifanikiwa pakubwa mno na nimeweza kujenga nyumba hapa Dar. So kwa sasa nipo Dar es Salaam. Na ukiachana na hayo, mie pesa ninayo bwana. Mie nina pesa chafu, lakini sasa kitu ambacho kilikuwa kinaninyima raha ni mapenzi. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kutumika tu na sikubahatika kupendwa kabisa. Kwa hiyo hilo mnaloliona hapo juu ni vurugu iliyotokea kati yangu na mke wangu ambaye anasema kuwa natoka na mume wake ambaye kwangu ni kama mrithi wangu. Yaani inamaanisha kwamba huyo mume wa mtu ambaye anaitwa Rameki mie ni mrithi wangu. Ila si mnajua tena jamani, moyo huangalii sura au muonekano wa mtu. Nilijikuta tu nikimpenda. Na ukweli Rameki alikuwa ni mwanaume fulani hivi, amekaa kiaina fulani hivi, anavutia na muda wote anakuwa smart. Ukiachana na kazi yake ya ulinzi wa getini, yeye anajua kujijali sana. Na hiki ndicho kilichonivutia na wala sikuweza kuweka hisia zangu wazi mpaka pale aliponitongoza. Ila kabla sijamkubalia nilimuuliza kama yuko na familia au mke, akanijibu hapana. Mnaona hapo sasa eh? Na hicho kitu ndio kilichoenda kuzaa tukio kama lile baada mkeo kujua kuwa mumeo siku hizi anatoka na mimi. Si ndo ananifuata hapa mkuku mkuku. Na katika vitu sipendi kabisa ni kuwaumiza wengine. Naheshimu sana watu wote na sipendi kumfanya mtu aumie eti kwa sababu yangu. Basi bwana, siku hiyo sikuwa sawa kabisa. Hii ni baada ya kujua kuwa Lameki yuko na familia lakini pia na watoto wanne. So nilichofanya ni kumpigia simu hapo hapo na bahati nzuri akapokea. Hello bebe, I'm sorry kwa kuchelewa kwa sababu nilikuwa nimetoka kidogo, ila sio muda nitakuwa hapo. Lameki alianza kuongea pale alipopokea simu yangu. Sikiliza Lameki, kuanzia leo mimi na wewe ndio basi, kila mtu afanye mambo yake. Na kuhusu kazi hapa nimesha kufuta, naleta mtu mwingine. Uwe na siku njema. Nilizungumza pasi na kusubiri kitu, kisha nikakata simu na kuanza kuzunguka pale pale sebleni. Kwa nini mimi lakini? Kwa nini kila nikipata mwanaume naumia kiasi hiki? Labda ni mimi ni mbaya au sina kile ambacho wanawake wengine wanacho.
Nilikuwa nalalamika pale sebleni, sikuwa na raha kabisa. Basi siku hiyo ilipita na siku nyingine ikashika nafasi. Niliamka na kufanya majukumu yangu ya ndani, ikiwa kuandaa kifungua kinywa. Majira ya saa 4 nikiwa nimepumzika zangu sebleni, nikawa nimempata mgeni na sio mwingine bali ni Nora. Kiroho safi nilimkaribisha na kumwandalia chakula, kisha tukaanza kupiga story. Niambie mama mjengo. Nora alianza story zake. Nikwambie nini, mie nipo. Ila kinachoniumiza kichwa ni wapi nitapata mlinzi mwingine. Maana kama unavyoona hapa, mie sio mtu wa kushinda nyumbani. Maana kazi zinakuwa zinanibana sana. Ni kweli, lakini usijali, wapo watu wengi wanaotafuta kazi. Kama mie nikipata huko nitakwambia tu. Okay, sawa. Sikuweza hata kuendelea kuzungumza. Hii ni baada ya Lameki kuingia ndani. Nilijikuta tu nikinyanyuka kwa jazba. Lameki, umefuata nini hapa? Na wakati nilikwambia kuwa sitaki ukaribu na wewe. Bebe, tafadhali nisikilize, sawa? Sio kweli, niamini mimi. Bwana umeshaambiwa kuwa utoke hapa. Usikii? Nora aliingia. Lakini no. Lakini nini? Ondoka bwana. Sawa, naondoka, lakini kaa ukijua kuwa nakupenda sana SONDELA. Nilishapendwa na wengi, ila nimeona mwenyewe upendo wa kweli ni mama yangu na baba yangu. Hebu ondoka. Lameki aligeuka kutoka nje, nikabaki na hasira tu, maana si kama alikuja kunitibua sasa. Mi mtu mwingine bana. Ase, achana naye huyo, hajielewi kabisa. Hata hivyo nimechoka sana Nora, maana kila siku mimi. Kwa hiyo mi pekee ndio ninaumizwa na mapenzi. SONDELA, usio na wasiwasi sawa? Hebu jaribu kufocus kwanza na kazi zako. Wanaume wapo tu na ipo siku yako itafika. Utakuja kumpata mwanaume atakaye kupenda kwa dhati na sio wao wapita njia. Ni sawa. Hata hivyo sijali, mie nipo pamoja na wewe. Nitakutafutia mlinzi mwingine ambaye atakuwa akikuangalizia nyumba. Ni wewe tu. Nilimjibu kinyonge tu. Kwa kweli kufikia hapa nilikuwa nimechoka, yani nilikuwa napigwa na matukio makubwa makubwa. Afadhali hili ndugu msikilizaji, kuna lile ambalo nilifumaniwa na mume wa mtu. Yani nilibakia kidogo nichomwe kisu, yani ninusurika kidogo tu. Uzuri sio kitu jamani, maana unaweza kuwa mzuri ila huna bahati ya kupendwa, na unaweza ukawa mbaya mweusi, hauna kitu cha kuvutia, lakini unashangaa unapendwa mpaka unagombaniwa. Hii ni kwamba kila mtu ana bahati yake. Unaweza kusema mimi sina bahati hata kidogo, maana kama kupendwa sijawahi kupendwa zaidi ya kutumiwa tu. Ili jambo liliniumiza sana, najiona sina maana. Ila kitu ambacho ninawasihi wadogo zangu au dada zangu wanaosikiliza story hii, inabidi mjifunze kwanza kabla ya kuanza kurukaruka huko mtaani. Hii ni kwa sababu kwa wale ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano, unatakiwa ujue kwamba sio wanaume wote wanaokuja kwako wanaokupenda. Elewa hii kitu, utanishukuru baadaye. Basi maisha yalianza rasmi nikiwa sijaingia kwenye mahusiano, na nilikubaliana na yote kuwa sina bahati 100%. Sitakuja kupenda tena, na nilijiapizia kuwa nitafute pesa tu. Zilipita kama wiki mbili hivi, majira ya mchana nilipokea ugeni nyumbani kwangu. Alikuwa ni rafiki yangu Lola, lakini alikuja akiwa ameongozana na mkaka fulani hivi. Ngoja niwaeleze kwanza sifa za huyo mkaka, ila sitaki mniite malaya. Alikuwa mweusi hivi, ile black iliyotulia kabisa mara pake. Halafu kingine alikuwa na ile body ambayo imekaa dimu kwa wanaume wengi, msinichambe na umwa mafua. Haya, kingine huyo mkaka alikuwa mrefu hivi, amepanda hewani kiasi kwamba nikimwangalia usoni lazima niinue shingo kidogo hapo hapo. Vitu ambavyo napenda hivi, ila sasa shida sipendwi jamani. Kingine huyu kaka ukija kwenye macho, mashallah, alikuwa na macho mazuri, yale macho ambayo ukimtazama tu utajua tu anamaanisha kuwa ni wewe na kutaka. Nilijikuta na mshangao huyu kaka na kujikuta nikianza kumeza mate mfululizo. Karibu sana jamani. Niliwakaribisha huku nikiendelea kumwangalia huyo kaka. Basi wakapita na kuingia ndani. Hapo mie ndo nilikuwa wa mwisho kuingia. Yaani uzuri wa huyu kaka ulinichanganya kabisa. Karibu sana, nilimkaribisha ule kaka huku nikimpa mkono, na yeye bila ubishi akanipokea vizuri kabisa jamani. Huyu kaka mikono yake milaini, sijui anapaka nini kwenye mikono. Na kuna sie hapa, hata tufanye kazi ngumu ila viganja vimekomaa kama jiwe. Asante sana madam, alisema yule kaka, sauti tamu, yani nikiwa nahisi naenda kufa kabisa. Hapo sasa na hema bila mpangilio jamani. Huyu kaka sijui amekuja kuniroga. Basi nikaachana naye pale, kisha nikasogea kwenye sofa jingine lilikuwa karibu kidogo na alipokaa yule. Hapo naweka umakini katika kujua huyu kaka amekuja hapo kwa sababu gani. Oh SONDELA, Hii ni surprise bana. Nilitaka kukusurprise mwaya. Huyu ndio mlinzi wako mpya. Sasa hapa atakuwa anasimamia kila kitu mundani, iwe getini, yani yeye amesoma kila kitu. Nilishia kuguna tu, kisha nikamshika mkono Nora na kumvuta paka pembeni kidogo ambapo hawezi kusikia yule kaka. Kwa hiyo Nora, umeamua kabisa kuniletea mkaka? Tena mkaka mzuri hivi? Nitaweza kumtuma kitu kweli? Yaani haonekani kama ni maskini kweli. Mi hapa nahisi kitu. We naye kwa kupenda wanaume hujaachaga tu. Ah, simaanishi hivyo bwana. Ila huyo kaka ni mzuri mno. Hana hadhi ya kuwa mlinzi wangu wa geti. Hivi Sondela, wewe unataka mlinzi kweli wewe? Ah, sijui hata nikujibu nini. Kama hujampenda sawa, nimwambie hakuna kazi. Nikabaki kimya tu. Sondela, nasubiri jibu lako basi. Ah, hebu muache afanye kazi hapa. Nilisema huku nikipata tetemeshi kwenye koo. Yaani nilikuwa naogopa kwa kweli. Mtihani gani huu jamani eh? Mungu aniepushe hili jamani. Basi turudi na kukaa. Hapo sasa naogopa, yani natetemeka jamani. Kama ungebahatika kuniona, ungejua kuwa nina ugonjwa wa kifafa. Mike, mi hapa nishakubakiza tayari. So huyu unayemuona hapa ndio bosi wako ambaye atakuwa anakulipa mshahara wako. So mtaongea bei, wacha mie niende. Kuna kazi naenda kufanya ofisini. Nora alizungumza, nikamwahi haraka haraka. Lakini Nora, si ungeshinda tu hapa mpaka jioni? Alafu unaonaje tukaongea bei hapa hapa? Nilizungumza hapo na kuogopa sasa. Kila nikipiga jicho kumtazama mkaka, alikuwa mpole, wala haonekani kuwa na muda na mimi. Sijui mimi ndo najitisha tu au vipi? Kushinda hapa mpaka jioni siwezi Sondela. Yaani kule nimeacha kazi nyingi, labda kuongea pesa hapo sawa. Ila sasa tufanye chapchapu, alisema Nora. Nikashusha pumzi ndefu na kuvuta kwa mkupuo. Hapo najiuliza nianzaje kuzungumza. Nikapitisha mkono kwa chini na kumfinya Nora taratibu taratibu. Nora, nisaidie basi, nilimnongoneza. Nora aliishia kunitazama tu kisha akazungumza. Mike, kwani ungependa kupokea pesa kiasi gani? Ah, nahitaji 200,000 tu. Wow, nilijikuta nikishangaa, eti 200,000? Hivyo wanajua 200,000 huyu? Au anaisikia tu? Nikamtazama hapo kwanza. Nikawa na wasiwasi balaa. Kwa nini 200,000 lakini? Nilimuuliza kwa sauti ya kutaka kulia. Kama ungeniona basi ungejua mimi namuonea huruma huyu kaka. Eti jamani, hata kama ni wewe, 200,000 ya kulinda getini na kufanya majukumu mengine ya ndani, utaweza kweli? Ah, madam, mimi naona hiyo inatosha. Hakuna haja ya kuniongezea. Lakini mbona unang'ang'aniza mtu amesema anataka 200,000? Sasa kwa nini unamlazimisha? Haya, nilisema kisha nikanyanyuka na kutoka nje nikiwa nimeongozana na Nora. Ah, mtihani kweli. Nilizungumza. Nora alisha kunitazama tu kisha katabasamu na kuingia kwenye gari lake kisha kaondoka. Nikabaki mie najiuliza niingie ndani au vipi? Naogopa balaa. Nikajikaza na kuingia ndani, nikamkuta bado akiwa amekaa pale na mizigo yake. Sorry Mike, naomba unifuate. Nilizungumza hapo kwa sauti ya kubana pua. Mkumbuke kuwa namzimikia huyu kaka, yani nimejikuta tu nafutiwa naye jamani. Basi Mike alinyanyuka na kunifata. Hapo sasa nimemsaidia kubeba mojawapo wa begi lake la nguo na nikapeleka kwenye moja ya chumba cha wageni na kumbakiza humo. Mike, hiki ndio chumba ambacho utakuwa unatumia ukiwa hapa. Nilizungumza huku nikijaribu kumtazama usoni kwa kuibia ibia Mike. Sawa madam, hata hivyo mie ni mtu wa kawaida mno. Hakuna haja ya kuniogopa bosi wangu. Sawa, nilimjibu kwa kifupi na bila kupoteza muda nikatoka humo chumbani, huku kwa namna nyingine nikiwa mwenye aibu sana kwa sababu Mike amegundua kuwa namuogopa, so nikawa na wasiwasi sana. Da, hiki nini lakini? Nilizungumza pale nilipofika chumbani kwangu. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana, kana kwamba nimekimbia masafa marefu kudadeki. Zilipita kama wiki mbili nikiwa naishi na Mike kama mlinzi wangu, na kusema ukweli Mike alikuwa ananijali sana. Akinikuta nimekaa ananiuliza, madam umekula? Mara oh, madam unaumwa? Yaani alikuwa ananijali mpaka nikaanza kuogopa sasa. Madam, kuna kitu hakipo sawa? Ikiwa ni jioni nimejinamia zangu, Mike alikuja na kuniuliza. Kusema ukweli sikuwa sawa. Hii ni kwamba kuna kazi zilikuwa zimenibana za ofisi. Shida sasa sina elimu, yani elimu yangu ni ndogo sana ya darasa la 7. Niko sawa mbona? Nilimjibu huku nikimtazama kifua chake namna kilivyokuwa kimejaa. Nikawa na meza mate kwa uchu. Umalaya huu bado hujaacha tu jamani. Sijakuzoea hivi madamu wangu, unajua. Ah, niko sawa tu, nilisema na kuamka.
Kisha nikaanza kukusanya makaratasi yaliyokuwa juu ya meza. Wakati nakusanya, Mike alikuwa ananitazama kwa jicho fulani hivi ambalo hata sikulielewa. Vipi? Nilimuuliza baada ya kuonana ananitazama. Ah, hapana madam. Ila ungenipa mimi kazi yako hiyo nikufanyie. Nikaguna kwanza, kisha nikamtazama, hapo tukakutanishana macho. Awe, nikaangalia pembeni, maana sina ujasiri wa kumtazama Mike, sijui kwa nini yani. Unajua mimi nina elimu yangu kubwa tu, ila ndio hivyo, nilishindwa kupata kazi kwenye makampuni. Ila hivi unavyofanya hapo mie navijua, ndio maana nakwambia nataka nikusaidie. Oh, niliishia kusema hivyo huku nikimpisha kwenye kiti. Basi akasogea na kuingia kwenye laptop. Awe kijana anapiga kazi huyu. Yaani ilikuwa ni haraka haraka tu, akawa amemaliza kuniandalia kila kitu. Yaani paka presentation ikaandaa vizuri kabisa. Nikabaki na tabasamu na kuna kaupepo fulani hivi kakapita na kuupitia moyo wangu, nikajikuta tu naanza kumpenda, ila sikuwa namuamini kabisa. Asante sana jamani, nilimshukuru huku nikipokea zile karatasi. Usijali bosi, ni wajibu wangu, alisema Mike, kisha akatoka nje. Nikazikumbatia zile karatasi huku na tabasamu, yani lile tabasamu linatoka ndani kabisa ya moyo. Basi siku hiyo ikapita, ikiwa ni siku nyingine asubuhi sana, najiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, na nilikuwa nimechelewa sana, yani nikapita sebuleni kama nakimbia hivi. Mara Mike akaja mbele yangu. Hapo nimechanganyikiwa kwa kuchelewa. Mike, nimechelewa sana, tutaongea nikirudi sawa? Nilizungumza pasi na kumtazama, nikataka kuondoka lakini akaniwahi. Nitakupeleka mimi madam, usafiri wa haraka, lakini pia kuna chakula hiki hapa nimekuandalia. Mike alizungumza huku akinipa laptop. Nyie huyu kaka kwenye kupika anajua, na ninapenda sana mapishi yake tena sana, yani huwa nakula mpaka najiramba vidole. Basi nikapokea kile chakula na kwenda nacho mpaka kwenye gari, huku Mike akiingia ndani ya gari na safari ya kuelekea kazini ilianza. Kwa uwezo wa Mungu tulifika salama kabisa kazini. Mike alinishusha kisha karudi nyumbani, mimi nikaingia zangu kazini. Picha linaanza ile nimeingia tu jamani, nikapishana na mkaka ambaye alikuwa mgeni kabisa machoni mwangu. Huyu mkaka alikaa kiromantiki sana, yani alikuwa mzuri jamani. Umalaya huwa kupenda vijana wazuri, mimi sijui nitaacha lini. Hebu ngoja kwanza, huyu kaka bwana alikuwa mfupi wa saizi hivi. Ni kwa mfano tu jamani, yani nimesema kwa mfano. Yani nikamwangalia sikumaliza yani. Daise, nikawa nawaza mambo mengi sana, kwa sababu mimi najua kukadiria mtu saizi yake na namna kinikumbatia nitafikia wapi. Hiki kipaji nimerisi kwa shangazi yangu jamani. Sasa tuendelee msikilizaji na simulizi yetu. Hizo zilikuwa tu mbwembwe. Kumchambua huyu kaka huyu hatutamaliza sasa hivi. Alikuwa mweupe, alafu zile nywele zake zilikuwa laini kama za Wachina hivi. Wachina sio Wachina, yani Wakorea sio Wakorea. Naweza kusema za kizungu labda. Alafu kaka mwenyewe alikuwa gentleman. Ameanza kupata vimvi kidogo kwenye ndevu zake, na wakati yeye bado kijana. Mkaka alikuwa mzuri, sawa ananukia, lakini amzidi Mike wangu kabisa. Maana Mike na huyu kaka ni mwingine, so wao ni vitu viwili tofauti. Basi bwana, kazi zikaanza, lakini punde bosi wangu akanipigia simu. Sijawaambia nimeajiriwa kwenye kampuni, ila kazi yangu ni kusimamia pesa. Yani kifupi, mie ni mhasibu. Ndio maana nawaambia mtafute hela vijana, maana kuwa mhasibu na elimu ya darasa la 7 sio kitu rahisi kabisa. Da, tunachambwa sasa ambao tuna hela. Basi bwana, kazi zikaanza, lakini punde bosi wangu akanipigia simu na kuniambia ananihitaji ofisini. Nikanyanyuka na kuelekea huko. Nikamkuta yule kaka ambaye nimepishana naye muda sio mrefu akiwa amekaa. Nikabaki namtazama jicho la kuibia ibia hivi. Mie na wakaka wazuri, sijui nimewekewa nini lakini. Sondela, nimekuita hapa kwa sababu nataka kukupa msaidizi, na msaidizi mwenyewe ni huyu kaka hapa. Atakuwa anakusaidia kwenye mambo madogo madogo, alizungumza bosi. Hapo nikageuza shingo na kumtazama kisha katabasamu. Karibu sana, nilimkaribisha. Asante sana. Naitwa Ray, vipi wewe? Oh my God, nilikuwa nishasahau. Ila jina lako gumu, alizungumza. Nikacheka kwanza. Hapo bosi akazungumza. Sana yani, mimi mwenyewe nimesumbuka sana kulikalili hili jina. Yani limekaa kiajabu ajabu, lakini ni zuri sana. Mie nacheka tu kusifiwa hapo. Hakuna mtu asiyependa kusifiwa. Alafu ni mrembo mno, alizungumza Lei. Hapo nikashindwa kuvumilia jamani, aibu. Nikatoka mle ofisini, nikamwacha bosi na huyo mtu wa kuitwa Lei wakiwa wanazungumza.
Baada ya muda kidogo, Lei aliweza kuingia kwenye ofisi yangu. Hapo mie baada ya kumuona nikanyanyuka na kumkaribisha tena. Asante, ofisi yako nzuri sana, alizungumza Lei huku akinisogelea na kutaka kunishika nywele zangu. Nikarudi nyuma kidogo huku namtazama jicho la usinizoee. I'm sorry Sondela, but uko mrembo sana, nimevutiwa na wewe. Asante, nilizungumza na kusogelea kiti changu kisha nikakaa. Yani kitendo cha huyu kaka cha kutaka kunishika nywele zangu pasipo idhini yangu, nilijikuta tu nikishikwa na hasira sana na sikupenda kabisa. Lei aliomba msamaha pale, nikamsamehe kiroho safi. Basi kazi kaanza hapo, namuelekeza vitu kadhaa wa kadha hivi, na tukaweka tofauti zetu pembeni na kazi kaanza. Ah, jamani siwe mwongo, huyu Lei ananifanya ni enjoy. Yani nimekutana naye kwa siku moja tu, lakini ananifanya nitabasamu kila dakika, maana anamechangamka, yani anaongea vitu vya kunichekesha. Basi mie nacheka kama sina akili nzuri hivi, na kazi kwa kweli zilienda vizuri kabisa. Tulifanya kazi mpaka kufikia muda wa ranchi. Kwa kuwa mimi ndo nilikuwa mwenyeji, nilikuwa bega kwa bega na mgeni wangu Lei. Yani nilihakikisha kuwa hanipotei kabisa. Kwanza ananifanya ni enjoy sana, na alafu kirahisi rahisi hivi nimpoteze wewe kuweza. Basi bwana, tuliongozana mpaka mgawani na kuagiza chakula chetu pale. Nimekula kama chapati mbili hivi, ndo nikakumbuka kuwa kuna chakula nimekuja nacho, na kibaya zaidi nimekiacha ofisini kwangu. Nilipata uvivu wa kwenda kupanda lifti, hivyo nikaamua kula tu. Basi bwana, hapo Lei akanipigisha story kama zote, na katika story hakuna cha maana zaidi ya mie nilikuwa namsapoti kwa kucheka tu. Hatimaye tulirudi na kuendelea kazi zetu. Muda ulienda na hatimaye muda wa kazi uliisha. Nikiwa na rafiki yangu muda mfupi Lei, tulikusanya vitu vyetu na kwenda kupanda lifti. Unajua we binti, umefanya siku yangu imekuwa fresh kabisa, alizungumza Lei. Wakati huo tunaingia kwenye lifti, nikatabasamu na kumjibu, mimi pia nimepata rafiki kwa kweli, maana nilikuwa naboeka sana kuwa mwenyewe, alafu kiangalia ofisi kubwa ile, da we acha tu. Hapo tunaongea tupo kwenye lifti. Sasa sijui hii siku lifti ilikuwa na matatizo gani, maana ilianza kutingishika tingishika bila sababu. Hatua moja mbili hivi nikajikuta tu namkumbatia Lei, na kibaya zaidi na yeye alinikumbatia. Sasa kale ka ubaridi saa 12 hivi jioni nikawa nakasikia, lakini pia nilikuwa na enjoy, maana ule msumeno wa Lei ulikuwa unanigusagusa hapa kwenye mali ya siri. Uko sawa? Haujaumia? Lei aliniuliza. Wakati huo mimi nimetulia, sitaki kabisa hata aniachie. Yaani kama niliingiliwa na pepo la ngono na kuanza kujikuta nikiwaza ngono tu. Niko sawa, unaweza kunisaidia? Nilimuuliza hapo huku nimelegea kama mlenda. Lei akanitazama machoni na mimi nikamtazama, yani ni jicho la msaada kabisa. Nilikuwa nawashwa kama sio lifti kutingishika, yote yasingetokea kabisa. Nikusaidie nini? Hapo kwenye kujieleza mdomo ukawa mzito sana. Naogopa hata kumwanza naanzaje, na kikubwa ni hali mbaya jamani. Nafahamu fika unataka nini, ila hapo sio sehemu salama kabisa. Fanya siku tukutane, lakini mimi nataka. No Sondela, hapa tuwezi kufanya, kumbuka ni sehemu ya kazini. Lei alisema kwa ukali kidogo. Nikamwacha kisha nikatulia hapo, nikaanza kumuwaza mike wangu sasa. Yani akili yote ikarudi baada ya kukumbuka kuwa kuna mike, hamu zote zikaniishia kabisa. Tulikaa mle kwenye lifti kama dakika 10 hivi, ndio likawa limefunguka. Wa kwanza kutoka ni mimi, na tena nilitoka na kukimbia kabisa kwa sababu ya aibu. Yaani nimeiomba kirahisi hivyo jamani, hapa kutakuwa na mchezo mbaya nimechezewa. Nilikuwa najiwazia huku naendelea kutembea mpaka nikafika kwenye gari yangu. Lakini muda huo huo na Lei pia akawa amefika pale pale na alikuja kwa kukimbia. Sondela, sijakuzoea hivyo, upo sawa? Niko sawa. Najua kuwa una wasiwasi sana na mimi, ila nikutoe hofu. Mimi ni mtu mzuri kabisa. Najua kuwa ni hisia tu zilikupata kwa bahati mbaya, ila mie sina kinyonge na wewe. Sawa, nilizungumza pasi na kusubiri kitu. Nikaingia kwenye gari yangu na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Nikiwa njiani, si nikaanza kukumbuka lile dudu la Lei, namna lilivyokuwa linanigusagusa, basi mwili ukasisimka balaa. Ah, jamani. Kwa kweli nilikuwa hoti sana. Mwili ulikuwa unachemka kila muda na waza kutiwa tu. Kuna muda nilijikuta nikianza kujishikashika tu ili mradi hisia zangu zipungue, ila wapi, ndo kwanza ziliongezeka. Kwa Kwa uwezo wa Mungu nilifika salama kabisa nyumbani kwangu. Nikafunguliwa geti na mke wangu, nikapaki gari sehemu husika, kisha nikashuka. Picha linaanza jamani. Nimeshuka tu kwenye gari na mkute Mika yupo kifua wazi, huku chini yupo na pensi tu. Kama nilivyowaambia jamani, huyu kaka ana bodi nzuri mno. Kiasi ukimtazama lazima umtazame tena. Kwa hiyo mimi nilijikuta nikimtazama kwa uchu huku nikiwaza mbali. Ah, samani madam, alisema Mike baada ya kuona namtazama sana, kisha akaingia ndani. Nikabaki nimesimama tu kama nimepigwa na radi kwenye mgongo, maana sikufikiria kuwa hiki kitu nitakiona. Ikabidi niingie ndani. Baada ya sekeseke lote la siku nzima, nilikuwa mezani nikaandaliwa chakula na mlinzi wangu Mike. Hapo nimetulia sasa, lakini kumbe nawaza yangu kwenye akili yangu. Madam, chakula tayari, unaweza kula sasa, alizungumza Mike. Nikamtazama kwanza, hapo uvumilivu ulinishinda. Nimeamua sasa liwalo na liwe, na namwambia tu anitie basi, siwezi kufa na huu ugwadu. Mike, nilimuita, akaniangalia kisha akaitika kwa ile sauti ya bezi, sauti ambayo ilinipagawisha haswa. Naam. Mike, unaweza kunisaidia kitu? Niliongea hapo, nina kitetemeshi balaa, sintaonekana malaya na kujivunjia heshima kwa huyu kijana. Shida gani hiyo? Mimi nipo kwa ajili yako madamu wangu. Nikafuta pumzi ndefu na kuitoa kwa mkupuo mmoja, kisha nikazungumza. Mike, mimi niko hoti sana, naomba unisaidie please. Nilizungumza huku nikiona aibu kabisa, ila nilikubaliana na vyote kuwa liwalo na liwe. Si niliwaambia kabisa. Mike wa watu akapariwa na chakula, kisha kanitazama hapo. Siwezi hata kumwangalia, naona aibu ambazo hazina kiwango. Nikamwona Mike ananyenyuka, lakini hata sikumwangalia, yani nilikuwa naangalia chini tu. Akaanza kupiga hatua ananifuata, hapo mie natetemeka, yani naogopa. Nikajikuta nasema, Mike, sina maana hiyo, namaanisha humu ndani kuna joto sana. Oh, basi ngoja nikawashie kiyoyozi, alizungumza Mike kisha akatoka. Nikashusha pumzi ndefu hapo nalalamika balaa kwa kuropoka bila sababu. Basi bwana, feni kaenda kuwashwa, alipowasha karudi na kuendelea kula. Mie nampiga jicho la chini chini, natamani kumwambia nikune, ila naogopa nitaanzia wapi. Ikabidi nijikaze na huo ugwadu wangu mpaka nikamaliza kula na kuingia zangu chumbani, ambako nilikimbilia bafuni na kujimwagia maji, maana hamu ya kufanya mapenzi ilikuwa inanisumbua, sio siri jamani. Hatimaye bwana, siku hiyo ikapita na siku nyingine ikashika nafasi. Asubuhi ya siku hiyo niliamka mapema na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Nikiwa najiandaa, nilisikia mungurumo wa gari huko nje. Kwa kweli nilikuwa nimechelewa sana, hivyo nilijiandaa chap chap nikatoka. Lakini nilipofika sebleni nilishangaa kumuona Lei pale. Nikasimama kwanza na kuvua miwani kisha nikamtazama. Nimekusurprise eh? Lei aliniuliza. Nikatazama huko na huku kama Mike ananiona, kisha nikamuuliza, Lei, umepajuaje nyumbani kwangu? Ah, unajua jana wakati tunaachana ulikuwa huko sawa, so nilikufuatilia kujua kama utafika nyumbani salama, lakini nikajua unakaa karibu na mimi, maana mie naishi kwa mbele hapo. Kwa hiyo nilikuruhusu uje nyumbani kwangu bila ridhaa yangu? Ah, hapana, lakini Sondela, si ni wafanyakazi wote pamoja, tupo kitengo kimoja, sio mbaya kama tukiwa ukaribu zaidi. Sawa, nilizungumza pasi na kusubiri, nikatoka nje nikamwacha Lei akiwa haelewi. Ukweli ni kwamba sijapenda, yani sijapenda kabisa mtu anakuja nyumbani kwangu bila ridhaa yangu, sikupenda kwa kweli. Nilitoka na kuingia kwenye gari langu. Mike akafungua geti, nikatoka kwa spidi. Lengo langu lilikuwa nisongozane na Lei. Basi bwana, nikafika kazini vizuri kabisa na kuanza majukumu yangu. Punde Lei naye akaingia akiwa na furaha balaa. Ah, kwa kuwa mimi nilikuwa nimeshachafukwa wala sikutaka kuongea naye, ndio kwanza nikaanza kufanya kazi zangu. Mi mtu mwingine sijui ikoje yani. Jana alitaka kunibaka kabisa kwenye lifti, eti leo anajifanya kujisaulisha pale ambapo nimeenda kumpa kampani. Lei alizungumza, mimi niko kimya kama sisikii vile. Da, laiti kama ningejua haya yametokea, nisingepeleka mguu wangu pale. Hii ndio inaitwa shobo. Mie niko kimya napiga zangu kazi huku nasikiliza jenereta bovu linavyobwabwaja hapo. Siku hiyo ikapita kweli, sikutaka kabisa kuongea kitu chochote na Lei. Nilikuwa kauzu zaidi ya dagaa. Majira ya jioni, baada ya kumaliza kazi zangu vizuri, nilibeba mkoba wangu ili kuelekea nyumbani. Lakini upande wa Lei wala hakuwa na raha. Hii siku akasogea karibu yangu na kuchukua mkoba wangu. Hapo namtazama anataka kufanya nini. Sondela, I am sorry. Kweli nimekosea kuja kwako bila idhini yako. Lakini hakukuwa na haja ya kuninunia kiasi hiki.
Kumbuka mimi ni rafiki yako please. Hapo anazungumza huku ananichezea chezea mkono wangu. Chapo nikautoa huku nikimwangalia bana, ili likaka ni lizuri, nisiwe mwongo jamani, ni handsome warai. Nikavuta pumzi ndefu kisha nikazungumza. Nishakusamea kitambo sana. Sawa, lakini sipendi namna unavyonikalia kimya hivi. Usiwe na wasiwasi bana. Asante kwa kunisamea, lakini sikuachi hivi hivi. Nitakutoa auti. Nikaguna kwanza jamani, kwa sababu ya huyu sio Lei ninamjua kwanza zile siku mbili. Naona mulwe mulwe tu kutoka kwa hili dikaka. Hakuna haja, niko sawa. Na kuhusu kunitoa auti, asante. Nilisema pasi na kusubiri, nikatoka nje. Akaanza kunikimbilia. Jamani, nimedeti na wanaume watano lakini hajawahi kunibembeleza kama huyu. Sondela please, alisema huku akinikimbilia. Nikageuka bwana hapo nikamwangalia tu. Akafika na kunikumbatia. Lei alinikumbatia kwa muda. Nisiwe mwongo jamani. Ile moment naomba mnisamee tu wakuu, kwa sababu yale mapigo ya moyo namna yalivyokuwa yanadunda yalibadilisha kabisa hisia zangu na kusababisha kupeleka matatizo mengine ambayo nilikuja kujutia jamani. Iko hivi vipenzi, baada ya Lei kunikumbatia pale, alianza kuamsha vitu ambavyo sikutaka kabisa viamke, vitu ambavyo sikutaka kabisa kuvipitia katika hiki kipindi ambacho niko single. Nilijikuta tu moyo wangu ukifanya zii na kujenga kwa upendo fulani hivi kwa huyu mkaka. Please mama, Lei alizungumza huku akiwa bado amenikumbatia. Jamani, wale timu Mike mnisamee bure. Mimi naangalia moyo wangu, lakini pia niache tamaa kwa kweli. Nikamsamee kiroho safi kabisa, nisiwe mwongo. Siku hii alinipeleka mpaka kwangu. Picha linaanza sasa. Tumefunguliwa geti na Mike. Ila hakuwa sawa kabisa, yani hata ule kunichangamkia hakukuwa nao kabisa. Ili nishangaza, nikajua labda anaumwa au mwenzangu kapatwa na matatizo. Mike, nilimuita. Wakati huo alikuwa anaelekea ndani akiwa amebeba mkoba wangu. Mike akageuka na kunitazama kwa yale macho ya huruma kweli. Sikuweza kumzingatia. Mbona unaonekana kama uko sawa? Au labda unaumwa? Nilimuuliza. Niko sawa madam. Nakujua vizuri Mike, sijakuzoea hivi mimi. Niambie kama unaumwa, basi tujue kipi tufanye. Amna, nimesema niko sawa, alizungumza kisha kaondoka. He, mbona sielewi? Achana naye huyo, huenda na sababu zake bwana, alisema Lei bwana. Na mie sikumjali, nikaachana naye na kuingia zangu ndani. Karibu sana, nilimkaribisha. Asante, mimi hata sikai leo. Si unajua na kutoa auti, basi wacha nikajiandae nije nikupitie tuondoke. Hakuna shida. Basi Lei akatoka. Mie sasa baada ya huyu kaka kuondoka, nikabaki na cheka cheka tu pale, kisha nikaingia zangu chumbani. Nimefika uzo saa 1 ikaliki wala 2. Nilikuwa natafuta nguo ambayo nikivaa najua kwamba Lei hawezi kuchomoka. Kwenye akili yangu nilikuwa nawaza ngono tu kwa muda huu. Yaani nilikuwa na ugwadu balaa. Basi bwana, nikajiandaa zangu pale kwa kuchagua nguo, na katika hizo nguo bwana, nilichukua nguo kifupi hivi, yote ni kumtega Lei. Bwana, nikajiandaa pale kwa kuoga. Si mnajua tena. Baada ya kumaliza kuoga zangu pale, nikavaa zangu kisketi na kitovu binti kinaonyesha maungo yangu na sijali lolote. Kisha nikatoka mpaka sebleni na kuchukua simu. Hapo nikamcheki Lei, lakini simu yake wala haikuwa ikipatikana. Nikajipa subira, nikakaa na kumsubiri bwana. Yakapita kama masaa mawili hivi, hora mtu atokezi. Muda huo ni saa 2 kabisa. Ile mudi ya kutoka ikawa inakata kidogo kidogo, na kuna muda nikajiona mjinga kabisa kwa kuvaa vile vinguo mbele ya mlinzi wangu. Kweli jamani, haikuwa kawaida yangu, ila lengo langu ni kumtega Lei ili aingie kwenye 18 zangu. Lakini Lei mwenyewe yuko wapi? Da, nilichoka. Nikiwa nimejinamia zangu pale, nikahisi kuguswa begani. Kwa mawazo yangu nikajua ni Lei, lakini kumbe alikuwa ni Mike. Nikamtazama. Sorry madam, alizungumza kisha akaweka kituo. Nikamtazama nini anataka kuongea. Nilikuwa naomba nikutoa auti mimi, maana nimekuona muda sana ukiwa huna raha kabisa. Nilijikuta macho yakinitoka. Nikamtazama Mike hapo, siamini kwamba anataka kunitoa. Mike, unasema kwamba unitoe auti? Mimi ni bosi wako Mike. Ah, najua, lakini mimi nafanya hivi ili wewe uwe na furaha bosi wangu, na sio kukuona ukiwa na huzuni. Najua kwamba sio vizuri, ila please kubali. Mie nami nikatae. Faster, yani faster nikakubali pale. Akaniambia basi nisubiri nikajiandae. Nikasema sawa. Hapo moyo una furaha kwa kweli. Ah, nikakimbia chapu chumbani na kubadili zile nguo.
Kisha nikatoka mbio mpaka sebleni. Ile nafika bwana, Mike naye ndo alikuwa anakuja. Wao, likaka lizuri hivi jamani. Yaani huyu kaka kila nguo yeye namkubali tu. Maana ile nguo aliyokuwa amevaa, uwi, nashindwa hata kumuelezea, ila jueni kuwa mkaka alipendeza zaidi ya hata ya hilo neno lenyewe. Ndugu yenu mie nikabaki na shangaa na kwamba ari udenda ukataka kutoka. Haraka haraka nikawahi na kuuzuia. Tunaweza kwenda sasa, alizungumza Mike. Mie nikawa nafuata kama mkia tu huyo mpaka tukaingia kwenye gari, na siku hii Mike ndo alikuwa dereva wangu. Aliendesha gari vizuri, tukafika huko tulipopanga kwenda, tukala kila kitu, tulienjoy bala. Na bili hata sijui alilipa Mike, mie hata sina uhakika. Tulirudi nyumbani majira saa 5 hivi, vitumbo vikiwa vimejaa bwana. Kila mtu akapitiliza chumbani kwake kupumzika. Mie sasa nilipopanda kitandani, usingizi ukanipitia hapo hapo. Kesho yake ilikuwa ni weekend, nililala sana walai siku. Nilikuja kuamshwa na sauti ya Lei baada ya kusikia akizungumza kule sebleni. Nikaingia bafuni nikaoga, kisha nikaenda huko kwa sebleni. Nikiwa nimechukia sana, lakini pia uso wangu ulitengeneza ndita ambazo zilinifanya niwe mbaya. Oh, Sondela, alizungumza Lei pale aliponiona. Karibu, nilimkaribisha huku nikiwa nashusha na kumpandisha. Sio hivyo Sondela, nilipata emergency. Oh, ndiyo, nisamee, nitajirekebisha nilipokosea. Sawa, tusije tukakosana tu, naomba uondoke. Lakini ondoka. Sio hivyo Sondela, nimesema ondoka. Siwezi kuondoka mpaka unisamee. Nadhani unijui wewe, Mike. Nilimuita Mike, Mike akawa amefika pale. Toa hii takataka mbele yangu, nilizungumza. Ah, Sondela, are you serious? Yaani mimi nimekuwa takataka? Ondoka bwana. Wewe unakuja kwangu na kujifanya unanipenda, kumbe unachezea na hisia zangu eh. Hebu ondoka. Ah, Sondela, unamaanisha nini kusema kuwa nachezea hisia zako? Niambie mama. Au labda nimeshawahi kufanya. Oya, nimesema toka bwana, uelewe nini? Mike, hebu mtoe huyu. Mike wala kutaka kabisa kutania, akamvuta Lei na vile alikuwa na nguvu, mwe, alimvuta kama karatasi. Shua. Sondela, please nisamee, nipo tayari kurekebisha makosa yangu. Ondoka bwana. Mike huyu sasa huwa hapendi kuona bosi wake anakwazika. Nyie, nilishangaa kijana kapigwa mtama wa nguvu. Sijui mnaita mtama au mkwala, mie sijui, ila najua kuwa unaitwa mtama. Mike! Nilijikuta tu nikipiga kelele, maana sio kwa mtama ule aliompiga Lei. Usimuonee huruma huyo, sio kuonewa huruma madam. Mimi nitamfundisha, alisema Mike, kisha akampiga ngumi. Sijui ni wivu ulikuwa unamsumbua huyu Mike au kuna lingine, maana alikuwa anampiga kama anampiga mti hivi. Basi Mike inatosha, nilisema. Mike akatulia. Sikia, hapa nyumbani paone kama kituo cha polisi. Kingine, huyu madamu wangu sio wakuja kichwa kichwa bro, tafuta kwingine, Mike alizungumza. Lei alinyanyuka na kuondoka zake. Hapo Mike akageuka na kunitazama na kukutanisha macho. Mie haraka haraka nikaangalia pembeni. Huyu mpuuzi akirudi tena hapa, niambie nimuonyeshe kazi, alizungumza Mike kisha akaondoka. Mie sasa nikabaki nimekaa pale sebleni. Tukio zima la Mike kumpiga Lei lilikuwa linajirudia kwenye ubongo wangu. Nikakumbuka namna ambavyo Mike amekuwa akinijali sana. Huyo kijana ananijali, alafu ananijali tena, lakini sikuwa namuona kabisa. Leo ndio akili ikaanza kama kufunguka vile. Au Mike ananipenda? Nilijiuliza. Ah, lakini haya yote anafanya kwa nini sasa? Nilijiuliza, lakini sikuwa na majibu kwa kweli. Nikaingia zangu ndani na kuanza kufanya fanya usafi chumbani kwangu, nikiwemo kufua nguo na mashine. Majira ya jioni siku hii nilipata ugeni wa Nora. Si mnamkumbuka yule rafiki yangu? Basi bwana akawa amefika hapo, lakini alikuwa tofauti kabisa na siku zote. Mwenzangu vipi? Nilimuuliza. Tena wewe acha kuongea kabisa. Hivi una akili kweli wewe? Kwa nini unasema hivyo? Unielewi nazungumza nini? Yaani kumfukuza mwanaume anayekupenda na kukujali kisa Mike. Are you serious? Nora, unanichanganya ujue. Mimi na Lei toka lini tukawa wapenzi? Sijui, lakini mimi kaniambia yote na usizani kuwa sijui. Mimi najua vizuri tu hayo mahusiano yenu. Amka dada, sawa? Mimi na Lei hatujai kuwa na wapenzi. Kama amekuambia hivyo, atajua yeye. Kikubwa mimi simtaki hapa. Naona kama ananiletea mikosi tu. Lakini unamkosea Mungu Sondela. Hakuwa na haja ya kumfukuza. Kwako unaonekana hakuna kosa, ila katika vitu sitaki basi ni kucheza na hisia zangu. Alikuwa mwongo na alikuwa ananidanganya sana. Sasa kuna sababu gani ya kuwa naye? Okay, vipi kuhusu mahusiano yako kwa sasa?
Kwa hiyo tuseme huna future kabisa kuhusu kuwa na mwanaume? Nora aliniuliza. Hapo nikakaa kimya na kuanza kumtazama usoni. Nijibu Sondela, nisiwe mwongo jamani, mimi nampenda Mike. Mike? Mike huyu mlinzi wako au kuna Mike mwingine? Mike huyu ninayeishi naye humu ndani. What? We una akili kweli wewe? Yaani unaacha kumpenda mwanaume mwenye pesa na kila kitu, unampenda mlinzi wako. Aya, huyo Mike atakusaidia nini? Mtu ana hela, anakung'ang'ania kama nini? Si uachane naye? No Nora, mimi nampenda Mike toka zamani tu, ila kwa upande wa Ray naweza kusema tu ni hisia za kimwili. Ukweli nampenda Mike. Akiwa ana hela mimi nampenda na huo muonekano wake fresh tu, sio ni haja kuumiza kichwa. Nora alisha kunitazama tu kisha akazungumza. Sondela, nakuheshimu sana, lakini pia naheshimu mahusiano yako, ila kwa Mike hapana, kwa kweli naenda kumfukuza, alisema Nora kisha akatoka. Nikajua kuwa natania bana. Upande wa Mike alikuwa zake jikoni anapika pika. Kijana anajua kupika huyu. Mara Nora akawa ameingia. Oh Nora, alisema Mike huku akiwa na tabasamu. Ah, upande wa Nora alikuwa amechukia sana. Sikia Mike, katika vitu misipendi basi ni kuingilia mahusiano ya watu. Wewe umesababisha mpaka Sondela amfukuze mwanaume wake, mwanaume ambaye amekuwa kimjali. Sasa basi hapa hakuna cha kuleta mbambamba. Kachukua vilago vyako uondoke na uniachie rafiki yangu. Sawa, naondoka. Hata hivyo unachelewa, fanya haraka bwana. Mike wa watu akaachana na kazi ya kupika kisha akaingia kwenye chumba chake akabeba mizigo yake. Upande wangu nilikuwa nimelala zangu hapo. Mara Nora akaingia. Haya, nishamfukuza Mike wako huko. Nora alizungumza jambo ambalo linifanya nishtuke kidogo mpaka nikaamka. We Nora, unasema umemfukuza? Hujaelewa nini hapo? Nimeshamfukuza. Sasa hivi yupo nje huko anabeba vilago. Aisee, mapenzi yasikieni tu kwa mwenzio. Yaani nilikimbia kama chizi vile, mbio mbio mpaka sebleni na kuanza kumuita Mike, ile wapi palikuwa kimya. Nikatoka paka nje ndo namkuta Mike anamalizia kufungua geti la kuingilia. Mike, nilimuita hapo napumua kama jenereta bovu. Mike alinigeuka na kunitazama yale macho ya huruma kabisa. Mie huku hoi akinitazama vile, huyu kaka ana macho mazuri ese. Mike, nisamee. Nilizungumza huku namfuata. Hapo nilikuwa naogopa tu nisije nikakataliwa. Ukweli kabisa huyu kaka nampenda bwana. Samahani sana Mike, pia samahani kwa ajili ya rafiki yangu. Mimi sijakusudia kukufukuza, ila Nora, ukweli mimi nakupenda bwana, siwezi ishi bila wewe. Nilizungumza bwana, niliamua liwalo na liwe nawaambia. Hapo nilikuwa naona aibu kwa kuonyesha hisia mbele ya mwanaume, yani nilijidharau sana. Sondela, asijakusikia vizuri, unasema? Hapo aliniuliza huku nikiwa makini kabisa kunisikiliza jibu langu. Nikavuta pumzi ndefu na kuitoa kwa pamoja, kisha nikazungumza. Mimi nakupenda Mike. Yo, nyie, katika hali ambayo sikutarajia ni kukumbatiwa na Mike. Hata sijui alinifikia saa ngapi, maana tulikuwa mbali kidogo na mimi. Mapenzi shikamoo walai. Kama ukimpata yule ambaye mnaendana naye, yule ambaye anakujali, yule ambaye anakupenda, I say utaona dunia yote yako. Kama ukikutana na anajua vizuri yale mambo, ale utakuwa ni mwendo wa kukulana tu kila siku na vitoto vitapangana kama ninyi yani. Basi Mike akanikumbatia pale bwana. Huyo kaka anajua kukumbatia mwanamke vizuri. Acha nimsifie, lakini nikipigwa tukia ndo nitakoma. Sondela, sikujua kama na wewe utanipenda. Asante sana. Hapo anazungumzia karibu kabisa na sikio langu. Mie nani tena, namna ambavyo nimepigwa matukio kwa sababu sipendwi, chapu nikajisogeza. Mike, niambie kama unanipenda kweli. Nakupenda mamangu, mimi nakupenda sio leo tu, toka zamani sana na kuona Sondela. Ndugu msikilizaji, tukiwa kwenye kumbato ambalo namna nyingine lilifanya tuhame ulimwenguni wa roho na kuingia ulimwenguni wa mwili, mara tulishtushwa na sauti ya Nora. Jamani, hii ni aibu kwa kweli. Katika kuangalia naona katoto hapo njiani kanatutazama, hata kuendelea na safari yake hamna. Kapo kametumbua macho tu. Sijui ni akili au matope. Nora alizungumza. Kwa kweli nilikuwa na aibu sana, hivyo niliondoka kwa kukimbia na kuingia ndani nikiwaacha Nora na Mike hapo nje. Da, asante. Sijui nikushukuru nini dadangu. Umenisaidia sana kwa kweli, alizungumza Mike akimwambia Nora. Wala usiwe na wasiwasi kakaangu. Nilikwambia kabisa toka awali kuwa Sondela ni mwanamke mzuri sana. Hata mie nimeona. Anyway, vipi hali ya Ray kwa sasa? Ah, unatakiwa kujilaumu kwanza wewe.
Sijui uliwaza nini kumchota mtama ise. Kwani kafanyaje? Anasema kuwa makalio yote yanauma. Ah, yote kayataka yeye. Lakini si amefanya kwa ajili yako. Hayo yalikuwa maongezi ya Nora na Mike. Hata sijui wanaongea nini bwana, hatujui. Okay, upande wangu nilikuwa kama chizi huko chumbani nazunguka zunguka pasipo mpangilio. Maana kila nikikumbuka kisi ambayo nilipigwa na Mike muda sio mrefu, basi mwili ulisisimka, nywele vilisimama. I say hii hali ilinitesa sana waku. Nikiwa kwenye 1 na 2 pale, Nora akawa ameingia. Hapo mie ndaona aibu kabisa, hata kumtazama siwezi. Ehe mwenzetu, umeona ni bora utoke na mlinzi wako sio? Yaani mie kinachoniuma tu ni kumwacha Lei, mwanaume ambaye ana pesa zake. Hapo kwanza nikamwangalia huyu Nora. Naona huyo binti anataka kunipanda kichwani sasa. Sikia Nora, katika vitu sipendi basi ni kuingilia mambo yangu. Yes, nimeamua kuwa na mahusiano na Mike kwa sababu ndiye ndo namuona mwenye mapenzi ya kweli kuliko huyo unayemsemea wewe. Kingine nisije kusikia unazungumza kuhusu huyo Lei wako. Namchukia na sihitaji hata kumuona hapa. Haya mahusiano ni yangu, lakini pia hayakuhusu, so unaweza kuniacha ise. Nilikuwa nimevurugwa, basi Nora hakuwa na cha kuongea zaidi, alitoka nje na kuondoka. Mie sasa baada ya Nora kuondoka, nikaona nikamcheki kipenzi changu na mkuta anapika kama kawaida yake. Aliponiona akaacha kupika na kuja mpaka kwangu. Sondela, nina furaha sana. Nijibu basi mama. Mike alivyoona simjibu, akaendelea kuongea. Mie nilikuwa naona aibu, hata jibu lenyewe silijui, hivyo nikabaki nimetumbua macho tu. Sondela, I love you moa. Akasema hivyo. Hapo sasa nikaelewa na maanisha nini. Nikabaki najiumauma tu. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni jioni hivi dadeki, siku ambayo tulivunja amri ya 10, siku ambayo penzi lilijengwa kati yetu na kumwagiliziwa na maji yakastawi. Bwana, siku hii ilichezwa mechi kila aina, ni miguno tu kutoka pande mbili. Nisiwe muongo jamani, ngoja kwanza nimsifie huyu mwanaume. Guys, wakaka hao weusi, wakaka ambao wana bodi nzuri, wanajua hakuna, asikwambie mtu. Siku hiyo ikapita na siku nyingine kashika nafasi. Niliamka saa 3 kama kawaida. Picha linaanza guys, kwa ambalo namna fulani hivi lilinifanya niogope, si mchezo. Iko hivyo, niliamka na kumkuta Mike akiwa yupo kitandani. Nikajaribu kumtafuta huku na huko, lakini sikumuona kabisa. Ah, kwa kweli huyu kaka mie nishampenda. So kama ameondoka basi atanifanya niwe chizi kwa kumlilia jamani, maana mie na nyota ya kupenda wapi na wapi. Basi nikanyanyuka haraka haraka hapo niwahi getini nikamcheki, labda atakuwa huko akijinadi. Nikashuka mpaka sebleni. Kwanza nilipigwa na butwa kukuta watu wengi sana pale sebleni. Nilishukuru Mungu nilitoka nikiwa nimevaa kabisa, la si hivyo nilikuwa nazililika kwa kweli. Hicho nikabaki na shangaa. Kilichonishangaza zaidi ni Lei naye si alikuwepo, hata huyo bwanangu mpya yani Mike naye alikuwepo, tena alikuwa amependeza kuliko kawaida. Nilijikaza na kushuka kwenye ngazi na kwenda moja kwa moja mpaka kwa Nora, maana hata yeye alikuwepo. Kuna nini hapa? Niliuliza huku nikitazama mazingira ya pale palikuwa pamepambwa bwana. Ah, kiukweli hilo swali unaweza kumuuliza blaza yangu hapa. Bro wako ndo nani hapa? Mike. Mwe, nikageuka haraka haraka nikamwangalia Mike, kisha nikamwangalia Nora. Kiukweli ndo leo naona kama wanafanana na siku zote zile. Sijui hata nilikuwa wapi. Unasema huyu ni kaka yako? Niliuliza huku nikimwangalia Mike usoni. Ndiyo, ni kaka yangu na ni story ndefu, ila nitakusimulia kwa ufupi tu. Mie na Mike ni mtu na kaka yake wa damu kabisa. Kiukweli mie nilikuwa nakuonea sana huruma, namna ambavyo nilikuwa nakuona unaumia na mapenzi. Sio kwamba nimemleta Mike kwako ili umpende, hapana, bali yeye naye alikuwa kama wewe. Nacheka kama mazuri, ila kwa sasa simpo pamoja, hakuna cha kuumizana tena ikiwa wote mmeumizwa. Binafsi naungana nanyi kwenye hili penzi na nitalipigania mno. Nikacheka kwanza, hapo Mike akaja na kunikumbatia kwa nyuma. Ah, Nora, ila we mjinga. Sasa kwa nini ulikuwa unamgombeza kaka yako mpaka kumfukuza? Niliuliza huku nacheka na kwa namna fulani naona kaibu kabisa. Dada, siku hizi tunaangalia upendo wa kweli. Sisi hapa tulikuwa tunakupima nikishirikiana na huyu hapa Lei. Sijui unamkumbuka? Ya Lei hapa. Nikacheka maana hizi drama ilikuwa kidogo tu nizame kwenye penzi na Lei. Ah, ila tunaomba utusamee bure. Lakini mume si umepata tayari huyu hapa. Na huyu Lei ni rafiki wa Mike mkubwa. Yaani huyu ndio kila kitu. Aisee. Ah, sijapenda kwa kweli.
Je, ningeingia penzini na Lei? Siku nyingine msijaribu kunifanyia hivi, nilisema kwa kudeka kidogo. Msikilizaji, hiki ndio kisa chetu ambacho ni kifupi tu, lakini kina funzo kwa namna moja au nyingine. Kwa wewe msikilizaji ambao umeumizwa labda na mapenzi, unalia na kuchukiwa na wanaume kila siku, usichoke, bado mapema sana. Hujachelewa, ni mwanzo wako mpya. Mfano mzuri ni binti Sondela kama mlivyoona hapo juu. Ni kweli ameumizwa, lakini ni ule wakati sahihi ambao Mungu alimwandikia ukafika. Lakini alikuja kama masiala vile, akampenda mlinzi wake. Ndiyo, hata wewe unasikiliza mkasa huu, kuna kamkaka au kuna mdada anatafuta njia yoyote aje kwako ili akupate, au katumwa na malaika aje kukusaidia, basi jaribu kupiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Usisahau kudondosha komenti yako hapa ndani ya kisa hiki kizuri cha Sondela. Asanteni na kwaherini, na imani umejifunza. Mimi ni Jibu Ndala kutoka hapa hapa kijiji cha Hadithi. Usikose simulizi zijazo. Asanteni.